Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT limetoa tamko kuhusu yanayoendelea hivi sasa na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kutahadharisha umma kuhusu kuendeleza na kuacha vitendo vya kihalifu kama vya watu kutekwa na wengine kufariki kwa sababu za uchaguzi, huku wakitaka serikali kuendelea kuziondoa dosari zinazoonekana wakati wa urejeshwaji wa fomu na kuchagua wagombea. Tamko hilo limesomwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Askofu Frederick Shoo, ambapo ameongeza kuwa wananchi wajitokeze tarehe husika kuchagua viongozi wanaowataka wao, huku akisisitiza kuwa hata kama kutakuwa na mgombea wa chama kimoja, lazima apigiwe kura ya ndio au hapana.
Tamko la Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Ndugu wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT katika kikao chake cha kamati ya utendaji kilichofanyika leo tarehe 14 Novemba 2024, pamoja na mambo mengine, kimejadili kwa kina hali ya kisiasa ilivyo katika taifa letu. Baada ya tafakari hiyo, CCT inapenda kutoa tamko hili kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Ifahamike kuwa CCT imekuwa ikifuatilia kwa makini mchakato mzima wa uchaguzi huu tangu mwanzo, ikishiriki katika kutoa maoni wakati wa uandaaji wa sheria na kanuni za uchaguzi na kufuatilia maandalizi ya uchaguzi tangu ambapo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI alipotangaza ratiba nzima ya uchaguzi chini ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 kwa mujibu wa matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya mwaka huu wa 2024. Changamoto zilizobainika katika maandalizi ya uchaguzi. Kwanza, malalamiko kuhusu daftari la wapiga kura. Kumekuwa na malalamiko juu ya uandikishaji wa wapiga kura wasiokuwa na sifa, kutofuatwa kwa utaratibu na muda mfupi wa uandikishaji wa siku 7 tu, hali iliyosababisha baadhi ya watu wenye sifa kushindwa kuandikishwa. Pia baadhi ya watu kuonekana kutokidhi vigezo kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, majina ya watu waliokwisha kufariki bado yapo katika daftari na wengine kutokuwa na umri stahiki. Pili, kuenguliwa kwa wagombea kwa sababu ndogo za kiufundi. Tumebaini kuwa kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu kuenguliwa kwa majina mengi ya wagombea kwa makosa madogo madogo kama kushindwa kuandika majina matatu, anwani au kasoro ndogo zinazoweza kurekebishwa, jambo linalotia shaka kuhusu haki katika mchakato huu wa uteuzi. Tatu, vikwazo katika kuchukua na kurudisha fomu za wagombea. Kumekuwepo na malalamiko kuwa baadhi ya wagombea hususan wa vyama vya upinzani wamewekewa vikwazo. Baadhi ya ofisi zimekutwa zimefungwa wakati wa kurudisha fomu na fomu nyingi zimeshindwa kubandikwa au zimebandikwa vibaya, jambo lililopelekea kuharibika au kutodumu kwa muda mrefu kwenye mbao za matangazo. Nne, mapingamizi ya rufaa. Tumeshuhudia changamoto katika mchakato wa kukata rufaa, ambapo siku ya kupokea rufaa baadhi ya wasimamizi walifunga ofisi na kuzuia mapingamizi mengi kuwasilishwa, jambo linalosababisha malalamiko miongoni mwa wagombea. Tano, kutekwa, kujeruhiwa, kupotea na hata kuuawa kwa wananchi kunakohusiana na masuala ya siasa na uchaguzi. Tumeendelea kushuhudia kwa siku za karibuni watu kupotea na wengine kuuawa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. CCT inasikitishwa na inakemea vitendo hivyo na kuzitaka mamlaka husika kufanya ufuatiliaji wa kina utakaopelekea kupatikana majibu ili kuondoa taharuki na hofu iliyopo kwenye jamii. Rai ya CCT kwa wananchi, kwa vyama vya siasa na kwa serikali tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Kwanza, kwa wananchi, tunawahamasisha wananchi wote waliojiandikisha kujitokeza kwa wingi na kutimiza haki yao ya kuchagua viongozi wa kijamii wa mtaa, kijiji na kitongoji wenye sifa, sio kwa ushabiki wowote ule. Wananchi wote waendelee kudumisha amani na mshikamano wakati wote wa uchaguzi. Jambo la pili, kwa wananchi kufuatilia kampeni na kuchagua kwa hekima. Ni muhimu kufuatilia kampeni kwa makini na kuchagua viongozi wanaoonekana kuleta maendeleo katika jamii. Tatu, wananchi wahusike kulinda amani na utulivu. Tunawasihi waumini na wananchi wote kwa ujumla kudumisha amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tunahimiza kuepuka vishawishi vyovyote vya kiitikadi au namna yoyote inayoweza kuleta machafuko katika maeneo yetu na taifa letu kwa ujumla. Nne, kama viongozi wa dini tunahimiza waumini wote kumtanguliza Mungu mbele katika kipindi hiki muhimu kwa njia ya maombi wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa zima. Ieleweke kuwa endapo mgombea hana mpinzani, sheria inaelekeza huyo apigiwe kura ya ndio au hapana, ili kutoa haki kwa wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Wito wetu kwa vyama vya siasa: moja, kuhusu kampeni. Tunatoa wito kwa vyama vya siasa kufuatilia na kusimamia kampeni za wagombea kutoka katika vyama vyao na kuhimiza ustaarabu na kuheshimiana katika kunadi sera za chama husika bila kutumia lugha mbaya za matusi, lugha za maudhi zinazoweza kuhatarisha amani ya nchi yetu. Na jambo la pili kwa vyama vya siasa ni kuhusu kuhesabu, kujumlisha na kutangaza matokeo. Tunahamasisha vyama vyote vinavyowania nafasi za uchaguzi kuweka mawakala waadilifu Katika kusimamia zoezi zima la upigaji kura, kuhesabu, kujumlisha na kutangaza matokeo ili kuepuka sintofahamu baada ya uchaguzi na kutupiana lawama. Mawakala waadilifu. Wito wetu kwa serikali na mamlaka husika. Tunaipongeza serikali kwa kupokea wito wa wananchi kupitia Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuelekeza marejeo ya rufaa za wagombea walioenguliwa katika kugombea nafasi zao. Pamoja na jitihada hizo, tunapenda kukumbusha mambo yafuatayo. Moja, uhakiki wa daftari la wapiga kura. Tunasisitiza mamlaka kufanya uhakiki wa daftari la wapiga kura ili kuhakikisha wananchi wote wanaopiga kura wana sifa stahiki. Pili, uangalifu kwa kuenguliwa kwa wagombea. Uangalifu katika kuenguliwa kwa wagombea. Tunaomba masuala madogo ya kiufundi yasitumike kama sababu kuu ya kuwaengua wagombea ili kutoa haki sawa kwa wagombea wote. Kwa kuzingatia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunahimiza wasimamizi na watendaji katika ngazi zote kuzingatia maelekezo hayo bila hila na kwa weledi mkubwa, hasa kwa kuzingatia zile R4 za Mheshimiwa Rais wetu. Na tatu, kuhusu mchakato wa kurudisha fomu, tunapendekeza kuwe na uwazi na urahisi katika mchakato mzima wa kurudisha fomu za wagombea, hasa ikizingatiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ametoa maelekezo ya kuongeza siku 2 za kupokea rufaa. Tunatoa rai kwa ofisi kuwa wazi, kusikiliza na kufanya marejeo ya fomu za wagombea kama ilivyoelekezwa. Nne, kwa wasimamizi wa uchaguzi, tunatoa wito wa kutekeleza majukumu yao kwa uwazi, kwa usawa na kwa kuzingatia sheria zilizowekwa. Mamlaka kusikia na kusikiliza malalamiko na sauti za wananchi na wale wagombea wa vyama mbalimbali na kuchukua hatua. Pia tunasisitiza umuhimu wa chaguzi zote kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na pia marekebisho ya katiba ili kuondoa changamoto zinazoathiri mchakato wa uchaguzi kila wakati nchi inapoingia katika uchaguzi. Swala la Tume Huru ya Uchaguzi ni la muhimu sana. Swala la marekebisho ya katiba ni la muhimu sana tukitaka mambo haya ya uchaguzi yaende kwa amani. Tukumbuke mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi mkuu. Hivyo kama hatutachukua hatua stahiki, tutakuwa na changamoto hizi hizi katika chaguzi zijazo. CCT inaendelea kuvikumbusha vyombo vya dola kuwa hatutaki kuona yale yaliyotokea katika chaguzi zile za mwaka 2019, 2020 yakijirudia tena mwaka huu. Ikumbukwe kwamba Watanzania wana haki ya kugombea nafasi ya uongozi. Watanzania wana haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka bila shinikizo lolote. Tunaomba sana na tunasisitiza Haki hizi zisikanyagwe na mtu awaye yote. Ndugu wananchi, tukumbuke, kura yako ni sauti yako. Chagua viongozi wanaowajibika na kusimamia uwazi na utawala bora.